Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 10.
Colossians chapter 2 and verse
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Mwanadamu hakuanguka tu, mwanadamu aliingia mkataba. The falling of this man, it was a contract issue.
Kuanguka kwa mtu huyu ilikuwa ni issue ya kimkataba.
If you need to know it was a contract issue, remember when Satan met Jesus.
Ukitaka kufahamu kama ilikuwa ni mkataba,
He said, worship me and I will give everything because I own it.
kumbuka shetani anapokutana na Yesu anasema niabudu, nitakupa kila kitu kwa sababu ni vya kwangu.
Nataka nikwambie kitu Yesu aliniambia wakati nasoma ile andiko.
I want to tell you what Jesus told me when I read this scripture.
And I can prove it.
Naweza nikathibitisha.
Shetani anafanya kazi kimikataba.
Satan is working through contracts.
The falling of a man, it was a contract project that makes Satan to own everything, even people.
Kuanguka kwa binadamu ilikuwa ni mradi wa kimkoji, na yule mfanya shetani amiliki kila kitu, hata watu.
Ndio maana Yesu anapozaliwa, maandiko anasema atakayewakomboa watu wake na dhambi zao.
That's when Jesus is born, the Bible says that will save the people and their sin.
Alama ya kuwepo kwa dhambi kwa mtu ni alama ya kuingia mkataba na shetani.
The sign of having sin is a sign of a contract, Satan.
Sasa unatakiwa ujue kitu kimoja cha msingi.
You have to know one important thing.
Moja ya kitu msalaba ilifanya, iliingilia kati kufuta hati, iliingilia kati kuondoa mkataba.
What one thing that wiped out
Okay.
the cross removed the contract.
Wanasheria mlioko hapa mnaweza mkaelewa ugumu wa kitu kinachoitwa mkataba,
The barristers know the difficulty of what you call a contract.
kwa sababu mkataba una pande mbili,
Because the contract have two sides.
upande A na upande B.
Side A, side B.
Mkikubaliana mna saini.
When you agree, we sign.
Kuna gharama za kulipwa kwenye kuvunja mkataba.
There's a price for not breaking the contract is not broken like that.
Mkataba hauvunjwi kikawaida. Na ndio maana Mungu anapoangalia namna gani atamuokoa mwanadamu, unasikia maandiko anasema naye kwa damu yake akamnunulia Mungu.
When God sees how to save man, the Bible says, by his blood.
Maana yake ni nini? Akaingilia kati ishu ya kimkataba.
That means,
Na kwa sababu kazi ya msalaba imefanyika, kila aina ya mikataba mibovu inayokutesa tunaifuta kwa jina la Yesu aliye hai.
amen.
Mashando robo sikayanta rabaka.
Amen.
Anamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa hivi vyote, maana huwa anawapa wote ni wapendao.
He said, Jesus, if you bow down to me, I'll give you everything. I give all who I love.
Lakini unakumbuka maandiko, Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomweka Edeni, alimwambia nenda kamiliki na kutawala, nenda kawe navyo.
The Bible says, but
Manake mwanadamu alipoanguka aliingia mkataba bandia na shetani. Nami nasimama malango ya masaa haya, kila mkataba unaokutesa kwa nguvu ya msalaba, we bring it down.
amen. Amen. Amen.
Mashata rabayantorobosia.
Amen. For God, see what the cross did.
Moja kitu msalaba umefanya kwa kuja kwa Yesu Kristo, msalaba umekuja kutangua mikataba.
By coming of Jesus Christ, the cross came to nullify contracts.
Anguko la mwanadamu alikuwa anguko tu.
The fall of man was not just a fall.
It was not just a fall.
Haikuwa ni anguko tu.
It was a contract issue.
Ilikuwa ni swala la kimkataba.
Watu waliuza roho zao vizazi na vizazi.
People sold their spirits. Generations and generations.
Adamu anakosea.
Adam fall.
Kila mwanadamu anayezaliwa sasa anazaliwa na dhambi ya asili. Na ngoja nikupe siri.
Everyone is born by.
Na hii ndio sababu kwa nini watu wanatakiwa waongozwe sala ya toba.
That's why people be led.
Haijalishi una matendo mema kiasi gani, kama hujamkiri Yesu Kristo bado hamna mahali utaenda.
Before you confess Jesus Christ, regardless who you are, you have to confess.
Njia mojawapo ya kutengwa
One way to be separated
na dhambi ya asili ni kwa kupitia kumwamini Yesu Kristo.
from the natural sin is through believing Jesus Christ.
Naomba nikwambie neno moja, kila anayezaliwa mwanadamu kabla ya kumkiri Yesu Kristo ana dhambi ya asili aliyoichukua kutoka kwa kina Adamu mpaka sasa.
Let me tell you one word. Everyone born of a man, before confessing Jesus Christ, he has the original sin that he took from Adam up till now.
Sasa haijalishi ni Mchina, haijalishi ni Msukuma, haijalishi ni Mpare, haijalishi ni Mnyaturu.
Regardless the Chinese, regardless the Sukuma, regardless the Pare, regardless the Nyaturu, because the first born, the first children,
Kwa sababu gani? Wazaliwa wa kwanza, waumbwaji wa kwanza waliingia mkataba na shetani.
they entered the contract with Satan.
Hata alipokutana na Yesu, shetani alipokutana na Yesu, swali ni moja tu, wewe ukinisujudia mimi nakupa vyote.
And when Satan met Jesus, one question: only if you bow down to me, I'll give you everything.
Kwani wewe unaelewa nini Biblia inaposema ambaye alimnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, akawafanya wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi?
What you understand? When he bought to God people, many nations, people, many tribes. He made them kings. He made them priests. They have dominion on earth.
Unaelewa maana yake ni nini?
Do you know what the meaning of that?
Ukishaokoka, hii mikataba bandia ya shetani,
After you're born again, this fake contract of Satan inakufa moja kwa moja.
it become paralyzed contract. Haisa, ni rahisi kuvunja mkataba. Yaani umeamka tu from nowhere unasema, kuanzia leo tulikuwa tuna mkataba wa bilioni 1.
Is it simple to break a contract? Just wake up one day from today, when the 1 billion contract, from today I break it.
Nimeamua kuvunja. Kisheria inawezekana? Haiwezekani, sio kirahisi namna hiyo.
Legally, it's not simple.
Mungu alichogundua ni kwamba mwanadamu amejiuza nafsi yake kwa shetani
God knows that man has sold his heart to Satan.
na ameingia mkataba bila yeye kujua.
And he got into contract without knowing.
Kutambulishwa kwa msalaba
Introduction of the cross
ni kutambulishwa kwa kuvunjwa kwa mikataba
is the introduction of breaking of contracts
iliyoshika hatima za wengi, iliyoshika maisha ya wengi.
that held the destiny of many people, that held the life of many people.
Ngoja tuongeze andiko jingine. Lakini sasa katika Kristo ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tulio wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichokuwa kinatutenga. What make the church the body of Christ is the power of the cross.
Nini kinafanya kanisa kuwa mwili wa Kristo? Ni nguvu ya msalaba.
Njoo, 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 njoo. Si unamuona huyu mtu?
Do you see this man?
Huyu si ndio mwili?
This is the body.
Fanya hivi mikono. Huu si ndio mwili?
This is the body.
Mikono imeshikamana na mwili, si ndio?
The hands are attached to the body, and the legs are connected to the body.
Miguu imeshikamana na mwili, si ndio? Amekuwa kitu kimoja.
It's become one.
Siku moja nilizungumza kwa habari ya tofauti kati ya umoja wa watu wa dunia na umoja wa watu wa rohoni.
One day I talk about difference between the unity of the Gentiles and those who are in the church.
Ndani ya kanisa hatuombi umoja wa kimwili.
In the church, don't ask for unity of two people.
Ndani ya kanisa tunataka umoja wa roho.
In the church, we want unity of faith.
What make the church the body of Christ?
Kinachofanya kanisa kuwa mwili wa Kristo.
Kwamba pamoja na kwamba tunahubiri tofauti, tunafanya nini, lakini bado ni mwili wa Kristo.
Although we preach differently, we are the body.
It's a work of the cross.
Ni kazi ya msalaba.
Ndicho Paulo anakisema hapa.
That's what Apostle Paul is saying there.
Anasema sisi tuliokuwa wawili, tuliokuwa na tofauti nyingi, lakini kwa msalaba wake ametuunganisha sisi tukawa kitu kimoja.
He says, we who are two, who had a lot of differences, but by his cross, he has united us and we became one.
There is a law in the spirit.
Kuna kanuni katika roho.
It's a law of oneness.
Ni kanuni ya umoja.
We can find it everywhere in the Bible.
Unaweza kuona kila sehemu katika Biblia.
For instance, when a man marries someone,
Kwa mfano, wakati mwanamume anapomuoa mwanamke wanakuwa mmoja.
they become one. What does it mean? The law of oneness.
Inamaanisha nini? Kwamba ni kanuni, sheria ya umoja.
Okay. Do you know that law is even applied in the church?
Hiyo kanuni inatumika hata katika kanisa.
Tukija kanisani hapa hivi, ili tuone ule uamsho na ile nguvu ya Roho Mtakatifu yenye kufanya mambo makubwa, lazima muwe kitu kimoja.
When you come to church like this, see the revival. For us to see the revival and the power of Holy Spirit, we must be one.
Lazima muwe mamoja. Shetani analichukia kanisa ambalo limekuwa moja. Ukiona kanisa linaanza kusema tuombeane umoja, wewe jua limeshakufa. It's a dead church, already dead.
Satan hate the church that is one. When we begin the church to say, pray for unity, no, the church is done.
Tuombeane umoja, tuombeane umoja. Sikiliza, umoja umefanikiwa. East Africa Community ni umoja, sio umoja?
Is unity.
We can find unity even in the world there.
Tunaweza kuona umoja hata duniani,
But in the church we are not operating at a unity level.
lakini kanisani hatuwezi kutembea.
In the church we become one.
Sisi kanisani tunakuwa moja.
Yaani ni mahali ambapo wewe uliyekuja hapa, roho yako na watu wote mlioko hapa, kwa uweza wa Roho Mtakatifu mnaunganishwa.
It's a place where you are here, your soul and other souls, by the power of Spirit, we are united.
Maandiko yanasema walikuwa mahali pamoja kama mtu mmoja, ndipo Roho wa Mungu akashuka.
The Bible says they were together in one place when Holy Spirit came upon them.
Right now, we fail to experience the genuine power of the Holy Spirit because of this lack of oneness.
Sasa tunashinda kuweza kupata nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu kukosa huo umoja.
Listen to me, people.
Sikiliza watu,
If you see you reach a time, even in the church, say,
kama ukiona unafika wakati hata kanisani
oh, let us pray for unity.
kwamba mnaomba tu kwa ajili ya umoja, tayari mmeshashindwa.
You have already been defeated long time ago. What you experience is outcome of defeat.
Mnachokiona wakati ule ni matokeo tu ya kushindwa kwenu, kwa sababu hamuombi kwa ajili ya umoja.
Because you are not praying for unity. We must be made one.
Inapaswa tufanywe kuwa moja.
Mkono na mguu ni kitu kimoja.
Hand and leg is one.
Mkono hauwezi kuenda mahali mguu haujaenda.
The cat can move where the leg is not going.
Ukijitahidi kwenda, mguu utafuata hapo hapo.
If you start to go, the body must come after.
Kichwa na kiuno ni kitu kimoja.
The head and the waist are one.
What make the body of Christ the body
Nini kinafanya mwili wa Kristo?
is the power of the cross.
Ni nguvu ya msalaba.